Uhali gani mtazamaji wa Gift Online TV, baada ya wiki 3 za kusubiri kurejea kwake kwa mashabiki wa Yanga, sasa wana sababu ya kutabasamu kwa kiungo mahiri wa timu hiyo Mudathir Yahya kumaliza rasmi adhabu ya kufungiwa mechi 3 na kuwa tayari kurejea uwanjani. Mudathir alikuwa nje ya kikosi katika michezo mitatu muhimu ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Kutokana na adhabu hiyo, alikosa dabi ya Kariakoo dhidi ya Simba iliyochezwa Mei 3, mchezo wa ugenini dhidi ya KMC Mei 6, pamoja na pambano dhidi ya Coastal Union Mei 9. Kutokuwepo kwake kulionekana wazi hasa katika eneo la kiungo, hususan kwenye dabi iliyomalizika kwa sare ya mabao 2. Ubunifu wake, uwezo wake wa kutuliza mchezo, wa kuunganisha safu ya ushambuliaji ni vitu ambavyo Yanga vilihitaji katika michezo hiyo. Kurejea kwa Mudathir kunakuja katika kipindi muhimu kwa Yanga ambapo ipo kwenye mabadiliko ya benchi la ufundi baada ya kuachana na kocha Pedro Goncalves Mei 6. Wakati klabu hiyo ikiendelea kusaka kocha mkuu wa kudumu, makocha wa muda Abdalla Mohalan na Patrick watapata nguvu kubwa kwa kurejea kwa kiungo huyo mwenye uzoefu mzuri. Mudathir atarejea kurejea rasmi uwanjani Mei 13 katika mchezo dhidi ya Dodoma Jiji FC. Mechi hiyo ni muhimu kwa Yanga katika harakati za kuendelea kulinda uongozi wao kileleni mwa msimamo wa ligi kwa tofauti ya pointi 5. Uwezo wake wa kudhibiti tempo ya mchezo, kutoa pasi za mwisho na kupiga mashuti ya mbali unatajwa kuwa silaha muhimu kwenye Yanga kuelekea mwisho wa msimu. Kurejea kwake ni kuongeza tu idadi ya wachezaji kikosini, bali ni kurudisha ubunifu, nguvu na morali ndani ya eneo la kiungo. Sasa macho yote yataelekezwa Mei 13 kuona namna Mudathir atakavyorejea na kuongoza tena Yanga katika mbio za ubingwa. Hii ni Gift Online TV, endelea kusubscribe, kushare, kulike pamoja na kucomment. Asante.